Na mtazamaji wa Maximum TV, karibu sana kwenye Maisha Max ya Maximum TV. Huwa nakuletea kila siku na tunapata fursa ya kukutana na watu mbalimbali na kuzungumza mambo mbalimbali ya kimaisha, mahusiano na mambo mbalimbali. Tuna mengi sana ya kuzungumza na leo tumepata fursa pia kukutana na dada yetu ambaye muda mrefu sana tumekuwa naye kwenye tasnia, tumemuona wengine bado wadogo sana. Mimi mwenyewe nimefurahi sana pia kukutana naye. Kwa hiyo tutazungumza mengi leo, nikukaribisha, lakini usisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, tunatumia jina moja tu la Maximum TV Online. Na mimi binafsi utanipata kwa jina la GodMuya, unaweza pia kunifuatilia, lakini behind the camera yupo ndugu yangu Benito ambaye naye pia utampata hivyo hivyo kwa jina la Benito Instagram. Dadangu, karibu sana.
Asante.
Habari yako?
Ah, namshukuru Mungu.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri sana. Ah, Mungu anasaidia.
Karibu sana kwenye studio zetu za Maximum TV.
Asante sana, asante. Nimefurahi kwanza kuja kuona kwamba tayari mna ofisi, tena ofisi yenyewe nzuri sana. Ya, nawapongeza.
Shukrani sana.
Sio wote wanaweza kufanya kitu kama hiki. Yeah.
Mia.
Yeah.
Sawa. Tuanzie na Wastara. Wastara ni mwanamke wa namna gani?
Da, huyu Wastara huyu sijui anatabilika au atabiriki. Ya, kwanza ni mtu mpole, yani upole ni uhusika wangu. Na cha pili, msema ukweli. Katika maisha yangu nakumbuka wa Tanzania nimewahi kuwadanganya mara moja tu na nitasema ni nini. Kwa hiyo ni mtu mpole, mkweli, lakini hamna kitu anachokichukia kama kuongopewa. Kwa maana yuko tayari hata kama ni mume wake amechiti nje, amwambie tu vile, kuliko yeye akitafuta upelelezi wake akijua huwa anaumia mara mbili. Lakini yuko tayari kwamba kama wewe unakuja hapo, ah, bwana mke wangu bahati mbaya bwana, jana nilitoka na Hadija, najua umeniambia nitalia lakini itaisha, kuliko nije kulijua mbele ya safari huko. Pia Wastara ni mtu ambaye mchakalikaji, haangalii ni nini mradi, yani mchakalikaji nikisema kibiashara, kutafuta maisha, kwa sababu tayari mimi ni mama mwenye watoto watatu na watoto wanasoma, kwa hiyo mwisho wa siku lazima nichangamkie fursa. Ya, kwa hiyo ni mfanya biashara, nimefanya biashara nyingi sana. Yaani nikisema nyingi ni nyingi za kila aina, tena zingine za mateso, unakwenda maporomokoni huko, yani nyingi. Ya, kwa hiyo pamoja na biashara pia ni mtu anayependa sana sanaa. Sanaa ni mojawapo ya dream aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ina maana nitafanya vitu vyote, lakini siwezi kupoteza ndoto yangu, na haijalishi kwamba inanipa faida ama inanipa hasara, lakini kikubwa ni kwamba ni ndoto yangu. Nilijiapiza mwenyewe, natamani siku moja kufanya kitu kama hiki. Yani ile kwamba udogo wangu nilikuwa mtu yani creative sana, ni kwamba yeah, nilikuwa inafikia hatua mpaka naharibu nini CD, cassette. Zamani unajua tulikuwa tunatumia cassette za mama yangu ili tu niweze kujirekodi kama naigiza. Na kipindi hicho ilikuwa michezo ya redio iko mingi kuliko ya TV. Ya, kwa hiyo ilikuwa ndo kazi yangu. Nilikuwa sijui ubora wa ile kaseti mamangu kanaipenda kwa sababu gani, ameinunua kwa sababu gani, lakini mwisho wa siku akirudi akisema aeke tepu yake, anakutana na sauti yangu. Ya, kwa hiyo na maana nilikuwa napenda na bila kujijua kwamba nitafikia wapi. Ya. Lakini ilipofika wakati sasa ninaona kwamba hapa kwa wakati huu kuna watu wa kuegemea. Nilikuwa nafanya hivyo. Mtu wa kwanza nakumbuka kufanya naye filamu alikuwa ni Kingi Majuto marehemu. Na baada ya kufanya na yeye, wakati huo nilikuwa tayari nimeshajifungua mtoto mmoja. Lakini nilichukuliwa kama tofauti na familia yangu. Yaani walinichukua tofauti na vile mimi ambavyo nilitegemea.
Na kwenye familia mtu ambaye yupo kwenye sanaa ni wewe peke yako?
Hapana, nilikuwepo mimi, alikuwepo kuna msanii amefariki, alikuwa anaitwa Mlopelo, mfupi hivi.
Na pia kuna mjomba wangu, yeye anafanya kazi, alikuwa anafanya kazi kwa Gabusi Omani. Kwa hiyo huyu ni, yani yeye ni mwimbaji, mpigaji vyombo vya kila aina na vile vile ana mazingaombwe ya. Kwa hiyo tuseme yeye ndo aloanza afu sisi tumefuata. Kwa hiyo ni kama hivyo yani, kuna watu wa namna hiyo wachache, lakini wapo. Ila kwa mwanamke ilichukuliwa ni kitu tofauti sana, kiasi kwamba walikuwa wanatamani wamwambie yule mzee usiweke kwenye mitandao, usiweke, yani kaonekana labda CD zikapelekwa madukani, a zisiwepo madukani, yani ushafanya fanya, kubali hasara, mfute wastara. Ilifikia huko. Wakati huo mimi ni kitu ambacho nakipenda, basi nikasimama kweli kuigiza, nikaona familia, kwa sababu sisi tuna asili ya Uarabu kwa upande wa mama na kwa baba. Kwa baada ya kusikia kelele nyingi nikaamua ni stop. Nakumbuka ilikuwa mwaka 1999 nikaacha. Baadaye tena ushawishi tena ukanijia, wakaja vijana wanaomba, wanasema tunaomba tuwe usimame katika kundi letu kama vile ni wasaidie. Na kipindi hicho mimi nilikuwa sonara, nilikuwa nauza dhahabu. Na huo ulikuwa mwaka 2006, baada ya kumaliza miaka kama 7 hivi.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Basi nikafanya nao mazoezi hawa watu, baadaye wakaja, kuna watu walikuwa wanaonesha producer walikuwa wanaonesha michezo kwenye station mbalimbali. Bahati nzuri nilikutana nao, wao wakasema unaweza kufanya kitu, yani ile kunishawishi. Sasa ile hamasa ambayo niliiacha huku nyuma nikaipoteza karibu miaka 7 ikaanza kurudi sasa. Kwa hiyo nilikuwa niko tayari nisiende dukani ila niende kwenye kuigiza. Hivyo ikaenda mpaka baadaye, na sio kwamba niliacha nyumbani, labda waliniacha, bado waliendelea kunisema mpaka baadaye sana. Yaani mpaka naolewa na Marehemu Sajuki, watu walikuwa hawajaelewa, familia yangu hawajaelewa kabisa nini maana ya filamu, ina maana gani. Yaani tayari wao walishaona ni kitu cha kipuuzi na kina malipo yoyote. Basi kweli mimi nikawa nafanya bila kujali sauti ya mtu yoyote. Na ilipofikia sasa hatua kwamba inalipa, siku ambayo malipo yametoka, mimi nilikuwa niko Muhimbili kitandani, nimeshavunjika mguu. Ndo mara yangu ya kwanza ambayo nilitegemea pesa yangu nikaishike mwenyewe, niangalie nitafanya nini kwa kuuza filamu ambayo nimeitunga, nimeimba, nimefanya vitu vingi katika hiyo movie. Lakini kwa bahati mbaya maskini ilinikuta niko Muhimbili, maanake nilipata ajali. Kwa hiyo akaenda kunichukulia marehemu Sajuki, na haikuwa hata na furaha, yani hiyo pesa yenyewe, yani hakuna kilichokuwa na furaha. Lakini kutokea pale sasa ndo tayari familia wakajua kumbe hii ni biashara hivyo, kwa sababu familia yangu inaniamini kwenye biashara. Huwa nikisimama nasimama, na vile vile ni mshawishi sana. Kwa hiyo kitendo cha kusema niachane na biashara ambazo zilizopo kwenye familia, halafu mimi niendelee kwenye mambo ya sanaa ambayo kwa upande wao walikuwa wanaona hayalipi, hichi kitu walikuwa hawakubaliani nacho, mpaka walivyojua kwamba mnalipwa angalau milioni 3 milioni 2 mnapata, basi it's fine. Na mimi nikamwambia sasa nitakuja kwenye Sonara pale ninapokuwa na muda, lakini sasa hivi nitakuwa niko busy na vitu, busy na movie. Basi wenyewe wakasema it's okay, wakakunjua moyo, maisha hivyo yani yakaendelea. Kwa hiyo tuishie hapo kwanza.
Hilo ni swali ambalo nilitaka kufahamu Wastara ni mwanamke wa namna gani. Farheen ndo mtoto wa mwisho eh?
Yeah, Farheen ni mtoto wa mwisho.
Okay, namuona ni mmoja kati ya watoto smart sana, nijaribu kufuatilia fuatilia, naona mtoto smart sana. Umemwandalia mazingira gani ya kuhakikisha kwamba anaenda kwenye ile misingi ambayo anaitaka?
Kiukweli maisha ambayo nitampitisha Farheen ni kama niliyopitishwa mimi na wazazi wangu. Kuwa yani mwanamke ambaye nisemeje, cha kwanza anayejistiri, cha pili kutokana na dini yetu, Ajue nini maana ya dini. Na cha tatu ni kusoma, asome sana kwa ajili ndio kila zama zinavyoenda mbele watu ndo wanazidisha kusoma kwa sababu ya kujirahisishia maisha, kupata kazi kwa urahisi, vitu kama hivyo. Cha nne, ndoto yake ambayo ndoto nilianza kuijua sasa.
Anatamani kufanya nini?
Binti yangu, yani katika watoto wangu wote watatu, aliyewahi kufunguka kuniambia ndoto yake ni yeye tu. Yeye anapenda kuimba na kuigiza
Kama mama yake.
kama mama yake. Namwambia hivi kila nikimwambia, wewe ukiwa mkubwa hamna kuolewa, utaigiza tu. Mama, bora nisiolewe, niigize tu na niimbe. Na kweli ile kung'ang'ania kuimba, nikajaribu mimi na meneja wangu kurekodi nyimbo yake moja.
Niliona.
Yeah. Kweli nyimbo yake ikafanya vizuri, akaimba vizuri, lakini nikamwambia hiyo umejaribu, sio sasa. Labda kama kitu unafanya, nikuite ufanye kama kushiriki kwenye nyimbo ya mama, lakini sio moja kwa moja, yani upoteze masomo, muda mwingi uelekee kwenye sanaa, ni kitu ambacho bado hujafikia wakati wake.
Soma kwanza.
Yani anapenda sana hivi mambo ya sanaa sanaa, urembo, sijui muziki, kudansi, yani yeye yuko hivyo. Lakini siwezi kuzima ndoto zake kwa sababu baba yake na mama yake tumetokea huko, tutake tusitake, na sisi tulizipenda hizi kazi japokuwa tulizitafuta wenyewe, lakini yeye tayari ana mama ambaye ni msanii. Ya, kwa hiyo nitahakikisha anatimiza ndoto zake, lakini wakati huo akiwa na maisha mazuri kabla ya kuwa msanii, kwa sababu ukijua kutafuta maisha kabla hujaingia kwenye sanaa, hakuna kitakachokukuta, hususan katika vishawishi na kujidhalilisha. Watoto wa kike wengi sana wamejidhalilisha kwa sababu mtu hana kitu chochote, yuko yeye na kipaji chake. Kwa hiyo sasa unakuta mtu ili aweze kumuingiza katika filamu au tamthilia, lazima kwanza amtumie. Na ukiangalia hana chochote, anakubali. Anakubali kujitoa muhanga ili apate lengo lake la kuwa msanii, lakini mwisho wa siku anaweza akawa tu msanii wa kuitwa. So msanii ambaye pengine kajitafuta akawa na mtaji wake, yani anafanya kazi bila wasiwasi. Wengi wao wamekuwa wakitegemea mitaji, amini, au yani nisemeje, yani sanaa ni sehemu ya kuuza sura, kwamba waonekane wapo, lakini hawajawahi kuichukulia ile sanaa ni chanzo cha kipato kingine ambacho utakipata, na baada ya kukipata utafanya vitu vingine ambavyo vitakuwa vinakuingizia pesa.
Okay. Huyo ni Farhin kama nimepatia jina. Kwa wawili wako wapi na wanajishughulisha na nini hasa sasa kwa sasa hivi?
Da.
Bana Farhin hadi akaunti yake naiona kwenye Instagram. Kwa upande wa wawili pia.
Okay, mtoto wangu wa kwanza yeye kwanza ni fundi umeme, amesomea umeme. Ya, pia ni mkulima mzuri sana. Na tatu ni mfugaji mzuri sana. Kwa hiyo katika maisha yake yeye anasema hivi vitu nikivipata hata viwili au kimoja, basi nitaweza kukifanya kwa bidii. Basi mimi nikamwambia shamba lipo, tujaribu au nikupeleke nje kwa dereva. Akasema mama, udereva sio ndoto yangu. Kwa hiyo actually mtoto wangu wa kwanza ana biashara yake ambayo ya mabustani, kuuzauza vitu vya shamba, na anafuga pia. Anafuga na hapendi kukaa huko mjini. Anapenda akae huko Kochanika. Yaani anakuambia ana enjoy kukaa sehemu ina mapoli mapoli, mashamba mashamba, yani hivyo. Ana enjoy kiasi kwamba mimi kama mimi na yeye ni mkubwa siwezi kumshawishi chochote isipokuwa ni kumpush katika zile ndoto zake. Na wa pili yeye yuko form 3. Huyu anapenda sana wanyama. Anawajua wanyama kuliko hata naweza kusema hata wewe hapo historia yako, historia ya wanyama hujui yoyote. Lakini anakuchambulia wanyama wote. Na yeye anapenda pia kufuga. Anapenda kufuga na hivyo, lakini Huyu anapenda sana siku moja awe star. Ajijui star wa nini yani. Kwa hiyo anapenda yani yeye, anapenda tu kuwa star. Ananiuliza, mbona mimi siko YouTube? Niko Instagram tu. Kwani mama hamna kitu cha kufanya mimi niingie YouTube? Naambia hamna, ukikua utapata cha kufanya uingie YouTube, lakini sasa hivi bado yuko hivyo. Na huyu pia babake msanii, mamake msanii. Ya, ni mtoto wa Solo. Ya, nafikiri unamuelewa, Msafiri Kondo alikuwa mwimbaji. Kwa hiyo na katika ujuzi wake kwenye sanaa ataingia na nini, ana rap sana kiasi kwamba hata huwezi kuelewa sana tu, lakini yani ana rap vizuri.
Spidi sana.
Kwa mimi ninayesikiliza rap najua kabisa huyu ana fani nayo na anaifanya vizuri, lakini sikumruhusu kwa sababu bado anahitaji kusoma zaidi. Ndio kwanza yuko form 3, kusema tena muingize huku, yeye ni tofauti na Farhini. Farhini bado hajakuwa na ule uelewa mzuri, lakini huyu wa pili anaitwa Faris. Faris tayari anakwenda kwenye ukuaji yani. Ina maana yeye mwisho wa siku akija kuwa maarufu kwa age yake aliyokuwa nayo na hajamaliza masomo, ni mtihani sana ambao unaweza ukanikuta. Kwa hiyo ndio maana nimemwambia wewe soma, ukifika sehemu fulani basi tutafanya, na ikifika hatua kwamba nataka kufanya kitu kinachokuhusu nitafanya na wewe, lakini sitaki uwe hivyo unavyotaka kwa sababu bado hujafikia huko. Yeah, kwa hiyo hao ndio watoto wangu watatu na vitu vyao hivyo wanavyovipenda. Yeah.
Sawa, kwa upande wa foundation zako ambazo umezianzisha, tunataka kuzifahamu hizo kwanza.
Okay, foundation niliyokuwa nayo ni moja tu. Yeah, Wastara Foundation. Ila katika hiyo foundation kuna programu inaitwa Anzia Hapa Wastara, ambayo Anzia Hapa Wastara ni nini? Kama hivi ninavyokwenda sehemu yoyote iliyoko ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, huwa nazungumza na watu mbalimbali, ni kama nafanya kipindi, lakini kipindi kinakuwa zaidi kwa malalamiko ya watu, sehemu walizokuwepo labda zina tatizo, tuchukulie umeme, maji na vitu vingine kijamii, na kuwasikiliza pia watu ambao wana shida lakini hawana uwezo na hawajui wapi wataenda kusema shida zao. Na nimefanya hivyo kwa sababu ya jina langu, na nimeona kwamba ninaweza kufanya hichi kitu, ndio maana nikaamua kuiweka hiyo program katika Wastara Foundation. Lakini foundation iko moja, na bahati nzuri sina limit kwamba nafanyia hawa. Nimesajili kwa kazi kama 3-4 watu wenye ulemavu wa aina zote, wajane na watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Walemavu, wajane, watoto, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ninadili nao hao wote. Sometimes unaona niko Kongo huko, nakutana nao, nazungumza nao, wanaeleza changamoto zao. Utaniona mara niko Tanzania hii, lakini niko vijijini huko. Yeah, unakuta nazungumza nao kujua na wao changamoto zikoje. Kwa hiyo hiyo ni program tu.
Okay. Tutakuja kuzungumzia Kongo, umezungumzia kwenye kwenda Kongo hapo, nakumbuka kihistoria huko nyuma kidogo Sheshi Kongo tayari. Lakini tutakuja kuzungumzia hapo baadaye kidogo. Tuanzie kwenye idea ya kuanzisha foundation, ilitokana na nini? Yaani ilikuwaje kuwaje mpaka ukapata wazo la kusema kwamba ngoja nianzishe foundation?
Hii idea nilitoka nayo Sweden. Jambo kwanza la kusaidia watu au la kupokea watu wenye matatizo, nimeanza kulibeba toka 2014. Watu wengi walikuwa hata wa nje, yani mtu anakuambia na tatizo, yani hata tatizo la psychology, yani mtu kauziwa na mume wake anataka msaada wa mawazo. Mtu mwingine anakulilia tu, mimi najiua, mimi najiua. Hivyo yani. Kwa hiyo nikajikuta nawasaidia watu wengi kimawazo, na waunganisha watu wengi wanao shida, nenda kwa fulani, yani hivyo. Nikaona kitu hichi nakiweza, lakini sina ule ufahamu kwamba nifanyeje yani ili niweze kukifanya mwenyewe kama mwenyewe. Kwa hiyo nilialikwa kwenda nchini Sweden, nakumbuka ilikuwa 2017 na 2018. Nilivyoenda mara ya kwanza, nilialikwa katika sikukuu ya wanawake.
Na yule aliyonialika hajui chochote kuhusu mimi, lakini alinistaajabu baada ya kuona ni mtu ambaye mwenye ujasiri. Nikasimama nikasema matatizo yangu ambayo nimepitia ya ndani, mpaka kusimulia kwamba nilishaishi na mtu au mume ambaye yeye alikuwa ananibaka tu kila siku, kutokana na jinsi mwanamke na mwanaume wanavyoshare katika mahusiano au kwenye mapenzi, kuna namna yake. Lakini sasa haikuwa hivyo, yani ikawa tofauti. Yeye alikuwa muuni, na maana katika uuni wake atafanya huko, siku akiona hajapata wa kulala naye, basi kwangu mimi inakuwa kama unabakwa tu yani. Wakati huo nilikuwa binti mdogo, miaka 14, 15. Kwa hiyo na hata ikafika kwenda mahakamani nikiwa na umri mdogo, sijafikisha hata miaka 18 kwenda, nilienda mahakamani kudai talaka. Kwa hiyo kujielezea tu vile na kuwa na yani niko sijui nini, kujiamini hivyo. Kwa hiyo walipenda kwanza vile, kwa sababu wao nilikoalikwa nilialikwa kwa Wakongo ambaye wako huko Sweden, wana shirika lao. Kwa hiyo kupitia shirika lao wakanipa ubalozi pale pale siku hiyo hiyo, akasema tunakupa ubalozi, japo tuna balozi ambaye yuko Kenya, lakini na wewe pia kutokana na Tanzania hatuna mtu tuliyemkabidhi kazi zetu, kwa hiyo tunakuomba utupe. Basi nikafurahi kwa sababu wanachofanya wao ndicho ninachofanya mimi. Kwa hiyo baada ya hilo wakanishauri pia, kwa nini usiwe na foundation yako? Kwa hiyo nikawa natembea nalo lile wazo, foundation, foundation, foundation. Na nakumbuka siku tumeanza kushuti kitu cha kuweka kwenye foundation yangu ambacho ndo cha kwanza, nililia sana, sikufichi, utashangaa. Yaani nililia sana kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa natamani kwenda kumhoji mtu mwenye shida, lakini sikuchukulia kwamba ile inaweza kuwa ndani ya foundation. Nilichukulia tu nifanye kipindi nikaongee na watu ambao wana matatizo mbalimbali. Sasa nakuja kwamba ninafanya tayari nikiwa na foundation yangu, nimeshaisajili kila kitu, lakini nafanya sasa kitu cha kwanza kwamba hiki ndo kipindi nitakachoingiza kwenye YouTube kwa ajili ya Wastara Foundation. Nakumbuka nilienda kwenye nyumba ya watu ambao hawasikii, karibu nyumba nzima walikuwa wana matatizo ya masikio. Nililia, afu nikasema asante Mungu, umeniwezesha kufanya hiki ambacho pengine nilikuwa mimi nakitamani ila nilikuwa sijui cha kukifanya. Na mtu mwingine pia ambaye alikuwa ananisukuma ni meneja wangu. Yeye ni mtu ambaye amejitoa sana, yani kiasi kwamba mpaka vitu vingine tuko partners kwenye mambo ya uwekezaji. Kwa sababu yeye mwenyewe aliamua yani yale maneno unamwambia nahitaji hiki, nahitaji hiki, basi yeye mwenyewe anajaribu kuyafikisha ili nione kwamba ninaye manager ambaye anaweza kufanya kitu kizuri au kitu ninachokitaka. Kwa hiyo hata yeye ameweza kupushi sana baadhi ya vitu vingi tu ambavyo Wastara kama Wastara amevifanya. Kwa hiyo Wastara Foundation ilianzia hapo. Na pia tulivyorudi Tanzania, wale wale wa Sweden wakatuambia tunakuja Tanzania, hatujawahi kufika, ila tunakuja kwa sababu yako. Na kweli wakaja. Walivyofika wakanambia tunaweza tukafanya kitu hapa. Nikamwambia inawezekana, mnataka kufanya nini? Wakasema ngoja twende Kongo ukaone vitu tunavyovifanya, utapata idea ya kuja kufanya chochote ili tuhakikishe kwamba na Tanzania tulienda na tumefanya kitu. Basi ndo tukaondoka nao tukaenda Kongo. Haikuwa mara yangu ya kwanza. Bahati nzuri Kongo kiukweli wasanii tunakubalika, maana nakumbuka walinizunguka mpaka nilizimia. Yaani wakatupokea, nikaoneshwa watu wana chuo wasichana tu wanaozalishwa ovyo wamewekwa pale, wanajisomea, wakimaliza wanapewa cherehani. Kwa hiyo nikaona kumbe naweza, kwa sababu nia yangu ni hiyo tu. Na hiyo nia si kwamba nimekuwa nayo baada labda ya kupata ulemavu au baada ya kusaidiwa mimi. Hapana. Ni kitu ambacho kilikuwa huko. Naweza kusema kabla hata sijapata ajali nilikuwa mtu wa hivyo. Kwa hiyo hata ilipotokea nikapata ajali pia na Watanzania wamenisaidia sana, wamenisupport. Kwa hiyo baada ya hapo Kaona ina ulazimu kuwa na foundation ya.
Sawa. Impact, matokeo uliyoyatarajia umeyapata baada ya kuanzisha hii foundation tangu umeianzisha mpaka sasa hivi?
Sikuyapata na siwezi kulaumu chochote kwa sababu mimi kama mimi nimekuwa nikijifanyia kila kitu mwenyewe bila kuhitaji support ya mtu yoyote, labda foundation nyingine kubwa serikalini, hivi vitu vyote yani sijaviface. Kwa hiyo ninachokuwa nacho mimi mkononi kwangu, basi hicho hicho nitajitahidi kwenda sehemu, nikikuta mtu ana shida kubwa nitajaribu kusema na watu ambao ninawafahamu ili angalau waweze kumsaidia huyo mtu. Na sasa hivi, I mean, mpaka mwezi wa 12 mwaka huu ndio nategemea kufika sehemu husika ambao wanaweza kuniboost, kwa sababu mwaka huu mwezi wa kwanza niliandaa kitu kama fundraise kwa ajili ya watoto yatima, lakini hawakutokea watu wengi kiasi kwamba ni kama nikaanza kuhofu, hii ndoto yangu kweli inaweza ikafika. Hawakutokea watu wengi, lakini waliotokea wachache waliweza kulisapoti na bana.
Changamoto. Sawa, hiyo ni kwenye foundation. Kwa sababu umesema matokeo bado hujayapata, lakini na imani pia bado napigania kuhakikisha yale matokeo yanayopata, si ndio? Sawa, tuje kwenye maisha ya sanaa. 1999 ndio ulikuwa unaanza sanaa? 99.
Yeah.
Okay.
Ulikuwa sanaa kwanza nilianza. Nilianza sanaa kama mwizi.
Okay.
Kwa sababu nilitoroka kwanza nyumbani. Nikatoroka na nikaacha mtoto mdogo. Nilikuwa na akili za kitoto. Alafu nikazalishwa mtoto. Kwa hiyo yani mimi mwenyewe bado sijakomaa. Kwa hiyo mtoto nikawabwagia, yani sina habari kama kuna mtoto.
Yale mapenzi ya sanaa yale.
Kwa hiyo nikamwacha mtoto nyumbani, mimi nimetoka nyumbani saa 11. Yani kifupi nilikuwa nafanya mazoezi na watoto wa Mzee Majuto. Wao wakaniambia baba anafanya movie Tanga lakini lazima aje hapa. Kwa hiyo akija hapa sisi tutamwambia. Kweli mzee akaenda akafanya mzunguko wake akaja kweli Dar es Salaam. Wakamwambia kuna dada anataka kuigiza. Akaongea na mimi Mzee Majuto, unataka kuigiza kweli? Namwambia ndio, ndio. Ndio nataka kuigiza. Basi sisi tunasafiri kwenda Tanga kesho kutwa. Utakuja? Nikamwambia ndio utakuja. Sasa yani mazingira ya nyumbani na kabila vile, yani najua mazingira ya nyumbani sio rahisi kunikubali eti mimi nikafanye filamu nionyeshwe kwenye TV, yani ni kitu ambacho najua hawatakikubali. Basi alivyoniambia hivyo, na kweli kesho kutwa mimi nikawa nimejipanga kila kitu, nimesubiri watu wamelala nyumba nzima, saa 10 ya usiku nimetoka. Umeona nilivyotoka na sijapiga simu tena toka niko kule. Kwa hiyo nikakutana nao, nikakutana na Mzee Majuto na wasanii wake wengine, tukaondoka kweli kwenda Tanga. Na nyumbani hawakunipata kwa muda wa siku 10.
Umeondoka siku 10 na mtoto umemwacha nyumbani.
Siku 10 na mtoto nimemwacha.
Alikuwa ana umri gani?
Alikuwa na mwaka mmoja na kama miezi kadhaa hivi.
Okay.
Mwaka mmoja kama na miezi mitatu. Uzuri ni kwamba mtoto alikuwa ameacha kunyonya muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo hakukuwa na maumivu yoyote au kusema kwamba hakukuwa na athari zozote kwa upande wake ya.
Za kuhisi inakuwaje?
Kwa sababu ni kwamba anakula chochote na ana mfanyakazi ambaye anamhudumia yuko nyumbani, familia iko nyumbani, lakini nilitoroka kwa sababu yani wasingeniruhusu kwenda kufanya sanaa. Kwa hiyo nikaona ili nitimize ndoto zangu, ngoja nikirudi nitukanwe, lakini kwanza nitoroke.
Okay.
Nikaifanye kwanza ndoto yangu. Hivyo yani. Kwa hiyo nini tena? Na mtihani sana, watu wanapitia katika mitihani mizito. Mpaka kuhakikisha unatimiza ndoto yako, inabidi kwanza uwe wewe mwenyewe umeamua, umejiamulia, umetoka, umeweka kitu ndani ya nafsi yako kwamba sitasumbuliwa na chochote. Ninachohitajika mimi ni kusimama na ndoto yangu kama vile mimi nilivyokuwa nimeamua.
Kwa sababu niliamua, lakini familia yangu ikanikatisha tamaa. Ilivyonikatisha tamaa kweli nikakata tamaa, nikawa tu mimi nasafiri kwa ajili ya kufuata dhahabu huku na huku, mara huku. Nchi nyingi za Afrika nimefika kwa sababu ya kufanya biashara. Na ilipofika wakati wake ambao Mungu yeye mwenyewe aliona ndo wakati wako, yaani nilijikuta nimeingia na nikawa simuogopi mtu. Kwa hiyo nikafanya tu, hata wakisema wakinisema mimi sijali. Hivyo ya, kwa hiyo ni hivyo.
Sawa, una mpango wote labda, kwa sababu umeshapitia kwenye swala zima la kuhangaika kuhakikisha unaingia kwenye sanaa, na sasa hivi wengi wanapenda kuingia kwenye sanaa, lakini kidogo inakuwa wanakumbana na matatizo kama yako. Una mpango wote labda kuanzisha training ya kutrain wasanii wachanga, kuzungumza moja kwa moja na wazazi moja kwa moja, kitu kama hicho? Ushawahi kufikiria au una idea hiyo ya kutengeneza kitu kama hicho?
Mimi nilianzisha makundi toka 2014. Ili kundi lilikuwa linaitwa Timu Wastara
2014 hiyo.
2014 ya. Kwa hiyo nikawa nawachukua baadhi ya watu kutoka kwenye kundi langu, nikafanya nao kazi. Baadaye kama miaka 2 nikasimama, nikaja kurudi tena 2016, nikatengeneza tena kundi linaitwa Hatukwami. Wakaja watu wapya, vijana wapya, na wao wote kadhalika walikuwa wanashiriki kwenye movie ambayo naifanya mimi kama mimi. Kwa hiyo hiyo ndoto ninao, na hao watoto wote ambao nawaelezea hapa, yani niko nao hata kwenye simu yangu, yani hivyo. Kwa maana chochote ambacho kinatokea lazima niwashirikishe, na sijachoka kuwasapoti vijana wadogo, na pangine Mungu akipenda naweza kufanya kitu kikubwa kwa ajili yao. Kwa sababu nakumbuka hiyo ilikuwa dream ya Marehemu Sajuki kwamba sio lazima wanunuaji wakubali wasanii wenye majina tu, inafika hatua na wao wakubali watu wapya ambao wanakuja vizuri na wanafanya kazi vizuri.
Wapende kazi sio watu.
Ehe. Kwa hiyo hii tabia ilikuwepo sana ya kuangalia kuna star gani humo, mpaka leo ipo, hata kwenye tamthilia ni hivyo hivyo, yaani nani na nani kaigiza.
Ndio maana wanachukua hadi wasanii wanaweka
Ehe. Unaona tamthilia zina wasanii wengi, ile ni mtu anafanya vile ili apate mkataba, kazi yake ichukuliwe.
auze.
Lakini sisi from day one, baada ya mimi na Sajuki, waliobakia wote walikuwa underground. Mpaka leo hapa nimefanya filamu zangu na kampuni yangu karibu filamu 25. Sikufanya filamu nyingi, lakini filamu hizo nikikwambia angalia hapa afu nitajie kuna wasanii wangapi, lakini unakuta ya wote upcoming.
Wote upcoming.
Na binafsi tulikuwa tuna enjoy kwamba tunaweza angalau kuwachukua, kuwasogeza, na baadhi yao wengine wamepata majina kupitia kampuni yetu, kupitia sisi, hususan Gabo ambaye katika wote hapo ndo namuona tuseme ya msanii wa kwanza ambaye pengine tulimsupport. Alikuwa anafanya sanaa, alikuwa ameshafanya filamu karibu 4-5, lakini alifanya kwa uwezo wake huko na haijamtambulisha vizuri. Kwa hiyo alivyokuja huku pia akabadilishwa kwamba wewe unatakiwa uwe hivi, na akakubali, akabadilika, na tukafanya naye kazi kama tatu hivyo. Kwa hiyo watu wote wakamuona, akawa anaitwa huku, anaitwa huku, anaitwa huku, hivyo mpaka leo Mwenyezi Mungu kamsaidia, kasimama yeye kama yeye. Binafsi naona fahari kwamba huyu alitokea hapa na amefika hapa, na kuna wengine wamepata kazi, yani kiukweli watu hawahesabiki, na bado naendelea, sijaacha. Hata tamthilia yangu inayokuja bado inahitaji underground wengi sana. Hiyo ndo principle yangu, wengi wao, kwa sababu wao wanatamani tufikie. Kuna mtu anatamani kuwa Wastara. Kama Wastara sijamuona, nani ataenda kumuona? Hakuna. Kwa hiyo lazima wewe Wastara uone jinsi gani ulivyokuwa na kiu wewe ya kuwa msanii mpaka ukawa msanii, ukawa mwigizaji mkubwa. Basi ile ile kiu iangalie kwa mwenzio. Afu angalie unao uwezo wa kumsupport. Ukiona uwezo wa kumsupport unao, basi yeye mwache atumie fursa na atimize lengo lake kupitia wewe. Kwa hiyo hivyo yani.
Kipindi cha nyuma na kwa sasa hivi sanaa unaweza ukaizungumziaje? Kwa kipindi kile teknolojia ilikuwa bado, na sasa hivi teknolojia ndio imekuwa pana sana, yani hata simu tu zina uwezo hata kurekodi na wengine wanarekodia kabisa kupitia simu. Unaizungumziaje sanaa ya zamani na ya sasa hivi?
Iko tofauti.
Tofauti sana sana, ila kuna baadhi ya vitu hatujaacha bado wasanii. Hatujaacha kwa sababu gani? Mtu anaweza kama nini tamthilia sawa, anaenda kupeleka sehemu kuiuza, sijui kukodisha, sifahamu vizuri, lakini analipwa pengine milioni 150 au milioni 100, lakini wanakosa ubunifu kwamba hii milioni 100 kwa nini nisile hasara hata hasara ya milioni 10, lakini ili mradi nikafanya kitu kizuri zaidi. Tumekuwa wavivu wa kuandaa props, wavivu wa kuandaa nini location, wavivu wa kuandaa mavazi. Yani mtu alivyo ndo hivyo hivyo. Yani kama mimi inanihusu ni mwanamke tajiri, basi nitabeba makorokoro nilionao nyumbani kwangu nikawe mke wa tajiri. Kwamba hawana system kwamba wewe chukua hichi kipato kwa ajili ya nguo tu, tunataka nguo za aina fulani. Hakuna hiyo. Wewe beba beba vilaka vyako nyumbani njoo ushuti. Kwa hiyo unakuta bado hawajajua umuhimu wa kumwandaa msanii kimavazi, hawajajua umuhimu wa kuandaa nani location nzuri yenye uhusika, hawajajua pia nini maana ya props. Hapo kwenye props ndio kwenye gharama. Kwa sababu gani? Mimi nakumbuka mwaka 2012 nilicheza movie nikavunja kioo cha gari. Ilizungumziwa sana hiyo kitu. Na wakatafuta kwamba huyu amevunja kweli au editing, lakini movie yangu niliangalia inachezeka ndani. Kwa hiyo nifanye nini? Nisijiongopee kwamba hii movie nimetumia budget kubwa, wakati ni uongo. Nachezea ndani na tena nachezea na vijana wangu. Kwa nini nisifanye kitu nje kikaoana na hii ndani, lakini huku ndo kukaa na gharama? Kwa nini nisiongeze kitu cha gharama kwa nikitengeneze kwa aina yake? Kweli uzuri gari ilikuwa nyumbani, lakini ilibidi tununue vioo. Tukanunua vioo vya gari na side mirror tukaweka pembeni. Kwa hiyo vile vilivyokuwepo side mirror zote mbili vunja, kile kikubwa vunja, lakini ilikuwa tofauti na mpaka leo napozungumza hakuna aliyewahi kufanya kitu kama kile. Na ukiangalia vilikuwa kama 400,000 500,000 tu hivyo vitu vyote vitatu. Lakini mtu anaona 500,000, kwa nini nipoteze kwenda kununua props, yani kutengeneza kitu ambacho kitahiti. Na ndio maana unakuta tunaweza vizuri, tunaigiza vizuri, lakini tunashindwa labda kuingia kwa nini kwenye sehemu kubwa kubwa ambazo tunauza movie, kutokana na kuna vigezo watu hawajavifikia. Mtu anakwambia nauza movie milioni 200, tamthilia milioni 200, lakini wakati huo hakuna kitu cha kuvutia, ni vile vile tu vilivyo siku zote.
Hatupendi kuweka bajeti kubwa mezani.
Yani kitu kikubwa ambacho kipo tofauti kidogo ni production. Kwa production hii wamejitahidi sana kusema kweli, wala siwezi kusema uongo. Sauti kwanza nzuri, tofauti na zamani ulikuwa unasikia sauti za ndege, za kunguru, zote tu zinaingia katika filamu, lakini sasa hivi watu wote wamekuwa makini kwenye sauti, wamekuwa makini kwenye kufanya tamthilia kwenye ubora, kwa maana production. Production kwa kamera na sound na nini vinakuwa vizuri, hata movie inaweza kuwa quality kutokana na vile wanavyofanya. Kwa hiyo hayo niseme hayo ndio yalobadilisha. Na kingine pia kwenye tamthilia, wenzangu ambao kwenye tamthilia wanaofanya tamthilia wamejitahidi kuwatengeneza mastaa wapya, kitu ambacho hata mimi ni ndoto yangu. Kwa hiyo hii inawasaidia kwamba kila tamthilia ya mtu inamtoa msanii ambaye yuko chini mmoja. Kwa hiyo production, sauti, wasanii wapya wameimprove. Lakini siwezi kusema mavazi, siwezi kusema location, siwezi kusema props, kwa sababu hivi vitu bado sijaona tofauti ya zamani na ya sasa, bado vipo. Kwa hiyo wamejitahidi, lakini mimi kama mimi pengine ninapozungumza msanii mmoja anaweza akaona interview akaelewa kwamba kweli, yani Nikawa kama nimemshtua kweli bana, tutumii props za kutosha, props za gharama tutumii, si tunafanya fanya tu. Kwa hiyo mimi ikifika hatua kwamba ameniona na amesikia pengine anaweza akajenga kitu kichwani. Mtu ambaye anaweza kusema namuelewa, ambaye anajitahidi kuweka props katika kila kitu ambacho anakihitaji, japo sio vya gharama, lakini unaona kabisa hii ni tamthilia, ni Lamata.
Huwa akiuza tamthilia nyingi sana Tanzania sasa hivi.
Ya, amefanya tamthilia kama mbili hivi, mbili sijui tatu. Lamata ndo kidogo mimi ananishawishi kwa sababu kila kitu kinachohitajika anajitahidi kuviweka kwa wakati wake. Ya, anajitahidi yani kama mtu sijui harusi watu wanavaa sare wote. Kwa hiyo hii ni anafanya ili tamthilia yake iwe nzuri, iwe gumzo. Ya, iweze kuuzika. Nakumbuka katika tamthilia ambayo yuko sasa hivi mimi nilikuwa pia mhusika mmojawapo. Lakini siku niliyoenda kupewa advance yangu, sikuvuka hata nyumba mbili, nikaanza kutapika sana mle ndani, tapika vya kutosha. Baada hapo nikaomba, jamani, naomba mnipeleke hospitali. Najua tu yani ni homa siku mbili, baada ya hapo narudi kwenye kazi yangu ambayo nimeichukulia advance. Basi nikaenda hospitali wakanipima, wakasema una malaria 2 sijui 3, damu iko sawa 9, japo ni ndogo. Yaani kwamba sikuwa na matatizo. Yeah. Kwa hiyo nilivyokaa pale saa 2 usiku nikaondoka. Baada ya kuondoka ile usiku sikwenda kulala vizuri, nikawa nashinda kutwa nzima, yani ule usiku mpaka asubuhi natapika tu, yani nasema najisikia vibaya. Hali inazidi kubadilika. Basi kulivyokucha nikaenda nikapelekwa hospitali. Nilivyofika tu ile pale ndo hospitali nikaanza kupiga kelele. Jamani nisaidieni, nakufa, nisaidieni. Kwa hiyo nikapitiliza moja kwa moja kwenye emergency. Nilivyofika pale nimejibwaga kitandani nikapoteza. Sikujua dunia ikoje, watu wapo au hawapo, yani sielewi chochote. Sielewi kitu. Yani mtu hata akinipa kijiko cha mavi akanambia kula, nilikuwa nakula. Kwa sababu ya nilikuwa sielewi, nilipoteza kwanza fahamu kwa wiki, alafu wiki ya pili nikafumbua macho, lakini katika kufumbua kwangu macho naona tu watu wanapiga kelele, hata siwaelewi wanachosema. Kwa hiyo nikajaribu kuunganisha Lamata na meneja wangu ili waweze kuzungumza kwamba Wastara anaumwa, ikiwezekana njoo muone hospitali ili usije kujua kwamba umempa advance afu kaingia mitini. Umeelewa? Na kitu ambacho kimeniuma na kinaniuma mpaka leo. Kwa nini nilishindwa kushuti ile tamthilia? Lakini ya Mungu mengi huwezi kujua, ni Mungu pengine alitaka iwe hivyo, kuna kitu alitaka kukuepushia. Umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo, akaambiwa njoo, hakupata muda. Kila wakati akawa anapiga simu, vipi maendeleo yake, vipi? Mimi naambiwa sasa napeleka hospitali ya private, napeleka hospitali ya government. Kwa hiyo ikaishia hapo. Baada ya kutoka hospitali kujisikia vizuri, ndo tukaanza mambo ya kampeni. Kwa hiyo ikawa sikurudi tena kule.
Kupata tena fursa. Okay. Sawa, tuje kwenye kiki sasa za wasanii. Sasa hivi wasanii wamekuwa kazi ziende, lazima kidogo, lazima atingishe kidogo mji kwanza, eh? Kwenye hili tuzungumzie hili, unahisi linapeleka kazi zetu mbele au ndo linatudidimiza zaidi?
Hii inategemea na aina ya watu. Kama mtu ni mlevi na akiweka kiki kwa ulevi, ndo yeye yani katengeneza uhalisia wake. Maneno na mtu kahaba akitengeneza kiki kwa ukahaba kwa sababu kahaba, lakini yule mtu ambaye hajawahi kufanya kitu kibaya afu akaenda kufanya kitu kibaya kwa sababu ya kulipwa au kwa sababu yeye aonekane tu kwenye media na nini, yani azungumziwe tu, mtu wa namna hiyo huwa anashuka, hapandi. Tofauti na wale ambao wanafanya kiki lakini kwa tabia zao, washabiki wao wako pale pale na pengine na wengine wataongezeka, lakini yule ambaye hajazoea kufanya vitu vibaya Hajazoea kufanya kiki, akija akifanya kiki inamshusha kwa sababu kwanza mimi mwenyewe nizungumzie. Nilipokuwa nafanya na sijui nisemeje, nilivyokuwa tuseme na Zeddy Anto, niliona yani comment katika Instagram yangu nusu na robo wanatukana, nusu na robo wananisema, kwa sababu sijawahi kufanya kitu kama kile. Kwa hiyo nilivyofanya, wao wameniona mimi mtu mwingine, kwamba tulikuzoea kwa stahili hii, wewe ni huyu, kwa nini unatubadilikia unakuwa huyu? Kwa hiyo yani nilipata mtihani, kwa sababu mpaka ilifikia kwa watu wangu wa karibu, baadhi ya watu familia, yani hawanielewi elewi kwa nini mpaka watu wananitukana, kwa nini, yani hivyo. Umeona? Na ni kitu ambacho nimekijutia, nasema katika maisha yangu sijui, kwa sababu ndo mara ya kwanza kudanganya walimwengu. Kuwadanganya walimwengu kwamba mimi na Zeddy tuko kwenye mahusiano.
Ndio kitu cha ulichokuwa unatuambia mwanzo kabisa wakati nilivyokuuliza swali kuhusu Wastara, ukasema kuna kitu ambacho ulidanganywa na Tanzania, ndio hicho.
Yani ndo kitu kimoja tu ambacho nimewadanganya Watanzania.
Na ni kweli kwamba ulikuwa naye kwenye mahusiano au ndio ilikuwa ulitengeneza tu ili kidogo nawe uende mjini?
Okay, yani hii tuseme ni mimi watazamaji wanaweza kusema ni kiki kutokana na nitakavyozungumza hapa. Lakini kwa upande wetu familia ilikuwa kama tunaepusha kitu fulani kibaya sana. Umeelewa, ambavyo siwezi kuvitaja. Kwa hiyo ikabidi, kwa sababu mimi ndo msanii kwenye familia, kwa hiyo ikabidi tutengeneze kitu kwa ajili ya kufanyaje, ya kuepusha lile tatizo. Kwa hiyo nani sasa atafanya vile? Hakuna mtu mwingine zaidi ya Wastara. Kwa hiyo mimi nikajitoa kimasomaso kuunganisha kwa kimahusiano, kwa sababu Zeddy ni shemeji yangu. Shemeji yangu kabisa, kaoa kwetu. Ya, kwa hiyo nikajitoa mwanga, nikaanza kufanya interview, nikawa nasema sema nini. Yani hata sijui confidence nilipata wapi ya kuzungumza, yani kuhakikisha
Familia yake je, ilikuwaje? Yaani familia yake umesema alioa kwenu, mkewe au walikuwa wote wanaelewa situation?
Familia kama familia wenyewe walikuwa wanajua na walikuwa wanaona tu labda kiki, umeelewa? Lakini familia zimegawanyika kwa muhusika mwenyewe ambaye ni Zeddy na mke wake, walikuwa wanaona kwamba ni kitu ambacho kinasaidia kwa upande wao, kinaepusha tatizo. Ya, kwa hiyo mimi nikajitoa mwanga, nikakubali matusi, nikakubali lawama, lakini kila nikiojiwa nang'ang'ania kwamba ni mume wangu, ni mpenzi wangu, mume wangu, mpenzi wangu. Lakini kuna vitu nilikuwa nasimulia katika interview vipo kweli. Yani mimi nilivaa vitu vya dada yangu nikawa naviongelea, ameolewa na Zeddy.
Ambaye ameolewa na Zeddy Anto.
Kwa hiyo nikawa nikivizungumza, sizungumzi tu kama nimeandika script, nazungumza kulingana na yale matatizo ambayo amepitia. Kwa hiyo nikajitoa mwanga mpaka mwisho wa siku. Zeddy kabla ya kumuoa ndugu yangu aliwahi kuwa na binti kiziwi, aliwahi kuwa na mke, aliwahi kuwa na mke tena. Kwa hiyo hawa wanawake wote walipigiwa simu na wakaambiwa, bwana, kuna kitu fulani kinaenda kutokea, kwa hiyo msistaajabu, hata kama mtu tasema vibaya, yani ni hivyo, mmenielewa? Yani hata nyinyi wenyewe mnaweza kujibishana. Watu wao wanawake wote wakakubali, lakini cha ajabu nani ilivyoanza yani ile kusikika sana, hawa wanawake wote waligeuka wakawa maadui sasa, na maadui wanamuinda nani? Wananiwinda mimi. Mpaka kuna siku tulienda kwenye tamasha, niliwekewa sumu kwenye soda.